Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini kama unanifuatilia pia kupitia kwenye Facebook ama YouTube ama podcast, Uzima Time Podcast ama WhatsApp group, basi mafundisho yanakuwa posted kila siku, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Tafadhali zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, utapata matokeo mabaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Hivyo nakukaribisha wewe ambaye umejiunga kwa mara ya kwanza kabisa kunisikiliza katika mafundisho ya Neema na Kweli. Karibu sana, nipe nafasi, wacha nizungumze na wewe mpaka mwisho, usikimbie kutoka hewani. Alafu utajua kama uko sehemu sahihi ama uko sehemu sahihi. Basi niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa njia ya mitandao ya kijamii, ama iwe kwa njia ya podcast yetu ya huduma inaitwa Uzima Time Podcast. Kazi yako ni njema, kama nilivyosema na naendelea kusisitiza tena, kila mara unapochukua hatua na kumhamasisha mwingine, kumwalika asikilize vipindi vya Neema na Kweli. Unajua haitoshi tu kumwambia sikiliza radio fulani saa 1:30 mpaka saa 2. No, no, no. Fanya hivi, mwambie leo jioni nitakupitia, nije tufungue radio fulani tusikie, kuna jamaa nataka umsikilize anazungumza habari za Yesu, ama njoo kwangu kuna kitu nataka tufanye na kitu nataka tusikilize. Ndio nataka Bwana Yesu anasema kuwa mjanja kama nyoka, mpole kama ua. Kwa hiyo lazima utumie maarifa saa nyingine kumvuta mtu aweze kukutana na injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unamfuata mtu, muombee kwanza, alafu mwalike asikilize, afuatilie mafundisho ya Neema na Kweli, ili aweze kumjua Yesu Kristo zaidi, ili aweze kumjua Mungu. Kumbuka Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo rafiki, unapofanya namna hiyo kuhamasisha mwingine, maana yake ni kwamba unakuwa umetii kwa vitendo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo lina sura mbili. Moja, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, lakini mbili, tufanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo ukifanya hivyo, maana yake umetii agizo la Yesu Kristo kwa vitendo. Mwanafunzi wa Kristo nani? Mwanafunzi ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo hongera sana kwa wale ambao mmekuwa mkifanya hivyo. Na kwa wale ambao hamjafanya hivyo, mna fursa. Kumbuka, mwisho wa siku mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Utamwambia nini atakapokuambia kwa nini uliacha jirani yako akaenda kwenye moto? Kwa nini uliacha jirani yako akaangamia? Kwa nini ukwenda kumshirikisha hicho ambacho nilikushirikisha? Wote tunawajibika kwenda kumshirikisha mtu. Tungefanya hivi, kila mtu mmoja angemwambia mtu mmoja kwa mwezi, my friend, tunamaliza Tanzania yote kwa kuihubiria injili. Kuna watu ambao mimi siwezi kuwafikia. Kuna watu ambao hata ningekutana nao hawawezi kukubali kunisikiliza mimi, lakini wewe watakusikiliza. Watafikiwa na nani kama sio wewe kuchukua hatua na kwenda kuwaeleza habari ambazo umezisikia, kwenda kuwafundisha mambo ambayo umejifunza? Kwa hiyo hongera sana rafiki. Hongera pia kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana, endeleeni hivyo hivyo. Watoto wa mjini wanasema endeleeni kukaza buti, kaza buti, kaza buti, kaza buti, kazi inakwenda. Lakini pia asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa fedha na kwa mali zao kwa ajili ya kuhakikisha injili ya Kristo inakwenda kwa njia ya redio kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka fedha yako inaleta mageuzi makubwa kabisa. Nilishasema hapo nyuma, Huwezi ukawa na shilingi 100 kama una shilingi 10. Huwezi ukawa na shilingi 10 kama una shilingi. Shilingi ndio inasababisha uwe na shilingi 10. Shilingi 10 inasababisha uwe na shilingi 100. Shilingi 100 inasababisha uwe na 1000. 1000 inasababisha uwe na 10,000. 10,000 inasababisha uwe na laki, na laki inasababisha uwe na milioni, na milioni inasababisha uwe na milioni 10. Kwa hiyo kila shilingi inayoingia katika kuchangia kazi ya injili kwa njia ya redio, maana yake ni kwamba inakamilisha. Maana yake usije ukasema hela yangu ni ndogo, haitoshi. No, no, no. Tunahitaji hela yako. Si naweza nikawa nimepata shilingi 9,999,000, lakini elfu yako tu ikawa imesababisha isifike milioni. Ukinipa elfu hiyo nikachanganya kwenye ile 9,999,000, tunakuwa tumefikisha nini? Milioni, na tunamlipa mwenye redio. Na kwa maana hiyo anafurahi, na sisi tunaendelea kugonga injili kupitia station ya kwake. Kwa hiyo hongera sana kwa wote ambao wameamua kuwa partners kila mwezi, kuhakikisha kwamba kila mwezi wanatoa pasipo kukosa. Tunaendelea na somo letu linalosema rafiki wa Yesu. Sasa tumezungumza mambo mengi mazuri. Ngoja turudi tena pale kwenye Yohana 15 mstari wa 15. Anasema hivi: siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Na kipindi kilichopita nilikuwa najaribu kukuonyesha kwamba hatua ya kwanza kabisa, yes, kumbuka nazungumza na watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama hujazaliwa mara ya pili, kwa maana ya kwamba kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inabidi ufanye hivyo. Lakini sasa kama umeshampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hatua ya kwanza kabisa unatakiwa kuifanya ni kuhakikisha kwamba unatii amri zake, unatii maagizo yake. Hiyo ndio siri ya wewe kuwa rafiki yake. Ngoja turudi nyuma kidogo. Angalia ule mstari wa 9 alivyosema. Mstari wa 9 anasema hivi, Yohana 15:9. Tutaenda tena, tutasogea mpaka mstari wa 15 pale. Anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Anasema kaeni katika pendo langu. Tunakaaje katika pendo la Yesu? Anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Sasa kuna watu especially wenye waliojifunza neema ambao tunaita hyper grace. Hyper grace maana yake ni kwamba ni neema ambayo haina mashiko. Ni watu wamejifunza neema mpaka wamepitiliza. Kwa hiyo wamekuwa kama mazuzu, hamna chochote wanachotaka kukifanya. Wanasema ni neema, ni neema. Yesu alishamaliza kila kitu. Omba ndugu, anasema sihitaji kuomba. Yesu alishamaliza kila kitu. Tena tukashuhudia watu waokoke, sihitaji kufanya. Yesu alishamaliza. Tena tukafukuze mapepo na tukaombea wagonjwa waweze kupona. Yesu alishamaliza. Si hiyo ni neema ya uzuzu. Hakuna neema namna hiyo kwenye Biblia. Huo ni uzuzu. Sasa wakisikia tunasema kuzishika amri, tayari wanasema unawarudisha kwenye torati ya Musa. Hatuzungumzii torati ya Musa hapa. Grow up man. Hebu kuwa katika kufikiri kwako na kumjua Kristo na kumjua Mungu. Sikiliza, angalia kitu ambacho Bwana Yesu anatueleza. Nitarudia tena mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kwa hiyo Bwana Yesu anatupa agizo la kukaa katika pendo lake, na huu ni ufunguo wa sisi kuwa marafiki na Yesu. Okay, ngoja nikueleze kitu kidogo. Bwana Yesu alikuwa ana wanafunzi 12 ama mitume 12, sorry. Alikuwa na mitume 12. Nataka nikuulize swali hili. Katika hao mitume 12, ni mtume yupi ambaye alikuwa anaegama kifuani pa Yesu? Tunafahamu ni Yohana. Okay, ni mtume yupi kati ya wale 12 ambaye Yesu wakati anaondoka alimkabidhi mama yake kwake? Tunafahamu Yesu kabla ya kufa actually msalabani alimkabidhi mama yake kwa Yohana. Na huyu Yohana alikuwa ni kijana mdogo. Walikuwepo akina Petro tayari wako kwenye ndoa. Walikuwepo watu wazima. Lakini Bwana Yesu akamkabidhi Yohana. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo Yohana alijifunza kukaa katika pendo la Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo, okay, jiulize, katika wale mitume 12, nani amepiga kambi akizungumzia habari ya upendo? Yohana. Kwa sababu gani? Alilionja. Napenda story moja, dada mmoja akawa anazungumza na Bwana Yesu, amepata ufunuo, Bwana Yesu amemtokea. Alafu akamwambia Bwana Yesu, mimi sijafurahishwa kwamba unaonekana ulikuwa una upendeleo. Bwana Yesu akamwambia upendeleo gani? Akasema wewe ulikuwa na mitume 12, lakini ukampenda mmoja Yohana tu mpaka ukamruhusu akawa anaegama kifuani pako. Vipi wao wengine? Bwana Yesu akamwambia si kweli. Mitume wote 12 walikuwa wana fursa ya kuegama kifuani kwangu, lakini aliyechagua kutumia hiyo fursa ni Yohana peke yake.
Kwa hiyo Yohana ndio anatueleza hapa, huyu ambaye alikuwa ni kipenzi cha Yesu, huyu ambaye Yesu alimpenda mpaka akakabidhi mama yake kwa Yohana. Nakumbuka Yohana actually ndo aliishi mpaka akafikia uzeeni kabisa. Kuna watu wanasema wanajua kaburi lake lipo, si kweli. Hakuna, okay, wengine wanasema wanajua, ubishi upo, lakini kwa asilimia kubwa wengi wanasema hata hatuna uhakika kama alikufa huyu jamaa. Kumbuka huyu Yohana kwa sababu ya kulielewa hili pendo na kulipokea hili pendo, in fact kuanzia wiki ijayo tutaangalia kwa kina kabisa namna ya kukaa katika hili pendo. Lakini nisikilize hii. Wakati fulani akakamatwa, wakamfunga katika mji, katika nguzo, ili afe na jua. Hakuna chakula, hakuna maji, hakuna chochote katikati ya mji. Njemba ikakaa kwa miaka miwili kwenye nguzo, hamna chakula, hamna kulala, hamna kunywa maji, lakini amekaa katika nguzo katikati ya mji miaka miwili mizima. Njemba inahubiri Injili mpaka ikabidi wamfungue, wakaona huyu hafi, wakamtumbukiza kwenye pipa la mafuta, wakamchemsha, wala halikumdhuru kwa aina yoyote. Wakaona huyu mtu hafi, ndo wakamchukua wakaenda wakamfungia kwenye kisiwa cha Patmos. Kwa nini huyu ndugu alikuwa hafi? Kwa sababu alikuwa ameelewa pendo la Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima. Kwa hiyo kwa sababu ya kulielewa pendo akaanza kutembea katika kiwango cha uzima kiasi kwamba kifo kilikuwa hakiwezi kumgusa. Sijui kama unanielewa rafiki. Sasa angalia Bwana Yesu anavyosema hapa. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza vizuri rafiki. Angalia mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kaeni katika pendo langu. Kwa hiyo kukaa katika pendo la Kristo ni key, ni ufunguo wa mimi kuwa rafiki wa Yesu. Sasa angalia mstari wa 10, anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo kukaa katika pendo la Yesu Kristo ni kuzishika amri zake. Maanake yeye mwenyewe Yesu anatuambia, kumbuka yeye ni mfano wetu. Yesu ambaye ni neema. Okay, kwa wale wasiojua, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo neema, kwa hiyo Yesu tunasema kwamba Yesu ni grace personified. Tunapozungumzia neema tunamzungumzia Yesu Kristo. Na kwa maana huyu neema ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayetuambia. Anasema mkishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo Yesu alikaaje kwenye pendo la Baba yake ambaye ni Mungu? Kwa kuzishika amri zake. Na sisi tunakaaje kwenye pendo la Yesu Kristo ambaye ni Mungu pia? Kwa kushika amri zake. Okay, tunaenda vizuri. Anasema mstari wa 11, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Come on. Ngoja nisome mstari kwenye lugha ya Kiingereza huu wa 11. Mambo yanaenda vizuri. Sema shida tu muda unakuwa mfupi sana. Anasema hivi, NKJV, these things I have spoken to you, mambo haya nimezungumza, nimewaambieni, that my joy may remain in you, ili furaha yangu ibakie ndani yenu, and that your joy may be full, ili furaha yenu, anasema hapa iwe timilifu, lakini ili furaha yenu ifurike. Ndio takiwa tafsiri sahihi namna hiyo. Kwa hiyo anasema nini? Come on. Sasa kuna watu wengi na especially watu waliozoea hyper grace, wakisikia neno lolote linaloitwa amri, wanapaniki, wanakunja na uso, wanataka kuturusha kwenye torati, wanataka kuturusha. Lakini angalia Bwana Yesu anachosema. Anasema mkishika amri zangu, ngoja nirudie mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo anasema tukishika amri zake tutakaa katika pendo lake. Huyu ni Bwana Yesu anazungumza. Huo ni si nakupa ufunguo wa kuwa rafiki wa Yesu. Tukishika amri zake tunakaa katika pendo lake. Angalia mstari wa 11 anavyosema, hayo yepi ya sisi kushika amri zake ili tukae katika pendo lake. Anasema hayo nimewaambia ili nini? Ili furaha yangu iwe wapi? Ndani yenu, na furaha yenu ifurike. Kwa hiyo kumbe kushika amri zake haileti mzigo, haileti huzuni. No, no, no. Itakuletea mzigo, itakuletea huzuni ukitokea kwenye mtizamo wa torati, kwenye mtizamo wa sheria. Lakini ukitokea kwenye mtizamo wa neema, inakusababisha wewe ukae, furaha ya Mungu ikae ndani yako na furaha yako iweze kufurika. Unakuwa ni mtu mwenye furaha muda wote. Come on now. Tunakwenda sawa?
Okay, unasema kivipi? Angalia, ameconnect upendo na furaha. Tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, amani, si ndio? Ukienda Wagalatia 5, nadhani tukaanza mstari ule wa ngapi? Wa 20 ngapi? Ni 23. Hapa tukasome turudi hapa. Maana tusiposoma wengine hamwezi kwenda, hamwendi kusoma. Wagalatia 5, angalia mstari ule wa 22, nitaanza 22, sorry, 22. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo haya, juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Sheria, hakuna torati. Kwa hiyo ndio maana anasema wewe shika amri zangu. Turudi kwenye Yohana 15, nadhani umeshaona sasa. Anasema shika amri zangu. Ukishika amri zangu utakuwa umekaa katika nini? Katika pendo langu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Utakuwa umekaa katika pendo langu. Tulikuwa tuko mstari wa 11. Anasema mimi mwenyewe nilishika amri za baba yangu nikakaa katika pendo lake. Sasa unajua upendo ni wa muhimu rafiki. Upendo kwanza anasema pendo kamili hutupa nje hofu, lakini pia upendo unakufanya uwe perfect, uwe kamili, usipungukiwe na kitu chochote. Sasa tunaendelea. Mstari wa 12. Anasema amri yangu, sasa anakueleza ile amri ambayo unatakiwa kuishika ili ukae katika pendo lake. Anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hajasema mpendane, mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake alijua kuna wengine noma. Kuna wengine noma. Wataumiza wengine kwa sababu standard zao, vipimo vyao vinaweza sio vipimo sahihi kwa mtu mwingine. Si? Okay. Mimi sijui wewe una umri gani unanisikiliza, lakini nakumbuka mimi wakati tunakuwa, mzee wangu ananipiga mkwara. Anasema sisi tulikuwa tunaenda shule miguu mitupu, pekupeku, hatuna viatu. Tulikuwa tunaamka kwenye umande, shule iko kilomita 10, tunatembea kwa mguu tunakwenda shuleni. Alafu ninyi siku hizi shule tu iko hapo mnavaa viatu. Si kama ananyanyapaa vile. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wakati mwingine alikuwa anatamani kushughulika na mimi sawa sawa na standard ya maisha yake alichopitia, anataka na mimi nipitie. Haiendi namna hiyo rafiki. Haiendi namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana Bwana Yesu anasema mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo kumbe kipimo cha mimi kumpenda mwingine ni kumpenda kama ambavyo Yesu alinipenda. Natakiwa nimpende mwenzangu, nimpende jirani yangu, nimpende Mkristo mwenzangu, nimpende kama Yesu alivyonipenda mimi. Nikimpenda mwingine kama Yesu alivyonipenda mimi, maana yake nini? Nitakaa katika nini? Katika pendo lake. Maana hiyo ndio amri niliyopewa. Na nikikaa katika pendo lake maana yake nini? Furaha yake, angalia ule mstari wa 11 tena tunarudi. Anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu. Sasa hiyo anasema iwe ndani yenu, tafsiri ni mbovu. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema so that my joy that may remain in you, ili furaha yangu ibakie ndani yenu. Kuna wengine wanakuwa wana furaha tu wakienda kwenye ibada. Kuna wengine wanakuwa wana furaha tu mahali Roho Mtakatifu akifurika. Kuna wengine wana furaha tu wakisikiliza vipindi vya Neema na Kweli hapa. Wakishazima kaa nusu saa baadaye shida inaanza. Ndani furaha inatoweka. Lakini Yesu anasema ninapokaa katika pendo lake, furaha yake yeye Yesu. Ngoja nikasome lugha ya Kiingereza tena. Najua muda unakimbia lakini tunaeleweshana, hatuna haraka. Hiyo ndio inaitwa kutafakari. Angalia ule mstari wa 11, Yohana 15:11. Narudi tena kwenye NKJV. Anasema these things I have spoken to you that my joy may remain in you. Ili furaha yangu, yani ili furaha ya Yesu ibakie ndani yako. Kwa hiyo ninaposhika amri zake, na amri yake ni nini? Tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye. Then inasababisha mimi nikae katika pendo lake. Ninapokaa katika pendo lake, anasema furaha yake yeye Yesu inabakia ndani yangu mimi. Si? Kwa maneno mengine naanza kutembea na furaha. Ile furaha alionayo sasa hivi Yesu Kristo, mkono wa kuume wa Baba, ile furaha alionayo sasa hivi ndio furaha hiyo hiyo inakaa ndani yangu, inabakia, haiondoki, inabakia ndani mwangu. Alafu angalia anavyosema, anasema hivi, anasema na furaha yenu ifurike. Sio itimizwe, na furaha yenu ifurike. Kwa hiyo furaha ya Yesu Kristo ikibakia ndani yangu inasababisha furaha ya kwangu mimi iweze kufurika. Imagine kufurahi katika kiwango cha furaha ya Mungu. Kwa nini usilipuke ukabubujika ukafurika? Hiyo furaha ya namna hiyo inaathiri hata mazingira yako, inaondoa, inayeyusha kila aina ya changamoto. Angalia. Kwa hiyo anasema Amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Alafu anakuelezea tunapendanaje. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo anasema standard ni kwamba napokuambia umpende mwenzako kama anavyokupenda wewe, maana yake ni kwamba kuwa tayari kuutoa uhai wako. Unapokuwa tayari kuutoa uhai wako kwa ajili ya mwingine, anasema hakuna upendo ulio mwingi, ulio mkuu kuliko huo. Kwa maneno mengine, niwe tayari saa nyingine mimi nikose, wengine wapate. Niwe tayari kujinyima, wengine wapate. Tunakwenda sawa sawa? Ndio maana kwa mfano ukisoma Isaya 58, Mungu alikuwa anazungumzia habari ya kufunga. Alafu anasema Israeli wanalalamika kwamba wamefunga lakini Mungu haoni. Alafu Mungu anamwambia sikiliza, funga niliyoichagua mimi sio hiyo ya kwenu. Sikusema mjitaabishe, mjitese, mfanye nini. No. Nimesema kama unafunga, hicho chakula ambacho ulikuwa unakula kampe mwenye kuhitaji. Yule ambaye alikuwa ni mgonjwa nenda kamhudumie apone. Yule ambaye alikuwa ana vifungo nenda kamfungue. Lakini pia hakikisha kwamba humsemi vibaya mwingine. Hiyo ndio funga niliyoichagua. Na ndicho ambacho anakizungumza hapa. Anasema hakuna upendo ulio mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo na wewe rafiki na mimi, Bwana Yesu anatuagiza kwamba tunataka tumpende mwingine kiasi cha kuwa tayari sisi kukosa ili yeye apate. Je, hilo unaliweza rafiki? Na ndio maana kipindi kilichopita nilikuwa nasema watumishi wanalijua hili. Kuna wakati mwingine unafunga mkanda, unajinyima, na saa nyingine unanyima hata familia yako ili mambo fulani fulani neno la Mungu liwafikie watu. See, ungeweza ukaamua ukatumia hiyo hela. Ungeweza ukaamua ukavaa vizuri. Nimeshaona watumishi mimi hata hapa kwa Tanzania wana misuti yao, wana maviatu ya kila aina, wana masimu ya kila aina, wana magari ya kila aina. Alafu ukiangalia wanafanya juhudi gani kuwafikishia watu injili huoni. Tuko sawa? Lakini pia unaweza ukawa na vyote hivyo, lakini pia ukawa unawafikishia watu injili. Kwa hiyo ni swala la uamuzi, unampenda mwingine kiasi gani? Tuko sawa sawa rafiki? Si, ngoja nikupe mfano mdogo. Tuko kwenye redio sasa hivi. Wewe unanisikiliza kwa njia ya redio. Inawezekana unasikiliza kwa njia ya YouTube, sijui kwenye WhatsApp, kwenye kitu gani, lakini tunarusha vipindi kwa njia ya redio kila siku. Kila siku. Kwa nini? Ni kwa sababu pendo la Kristo limetusukuma kufanya namna hiyo. Na tulipoanza kuna riski zake, unaongeza gharama. Hiyo ni pressure unaiingiza kwako kwamba kila mwezi kuna milioni kadhaa lazima uwe nazo kwa ajili ya injili kwa njia ya redio. Na kwa maana tulivyoanza, tulianza kwa kufunga mikanda. Hata sasa hivi bado tunafunga mikanda. Kwa nini tunajinyima? Tunajinyima kwa sababu ya upendo wetu kwa wengine, kwamba tunatamani na wao wasikie injili ya Kristo. Tunatamani na wao wapate ufahamu wa neema ili waweze kumfurahia Mungu katika uhusiano wao. Kwa hiyo na wewe rafiki unaweza wakati mwingine ukatoka ukaenda kwa jirani kumwambia, unasema atanitukana. Ya kuwa tayari kutukanwa, lakini umempelekea habari njema. Wakati mwingine itakulazimu wewe kufunga na kuomba kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya jirani yako ili aweze kuokoka. Lini mara ya mwisho umefunga kwa ajili ya colleagues wako ofisini kwako, unaona kabisa mijamaa haijaokoka, na unafahamu kabisa njia wanatembea ni njia ya mauti, na ukapata huo mzigo, upendo wako kwake ukakulazimu kwamba ukasema weekend hii nikitoka kazini nitafunga chakula cha usiku sitakula, nitakaa kwenye maombi. Jumamosi yote sitakula, nitakaa kwenye maombi, nitashindia maji tu. Na Jumapili ikiwezekana pia nitakaa kwenye maombi kwa ajili ya huyu ndugu, moyo wake uweze kufunguka, giza liweze kuondoka, ugumu wa moyo uondoke, ili ampokee Yesu Kristo. Ndio upendo unaozungumziwa hapa. Anasema ukifanya hivyo, furaha ya Yesu inabakia ndani mwako. Alafu hiyo furaha anasema itasababisha, hiyo furaha ya Yesu ikibakia ndani mwako inasababisha furaha yako wewe inafurika. Na furaha yako ikifurika, my friend, kila mtu anapenda kuwa karibu na wewe. Everybody, kila mtu anaenjoy kuwa around wewe. Ndo ghafla unaanza kutembea kwenye favor, kibali cha upendeleo cha hali ya juu. Kila mtu anataka kukutendea wema, hajui kwa nini. Unajua siri nini? Furaha ya Kristo iliyoko ndani mwako imesababisha furaha yako ifurike, na kila mtu anaona raha kuwa karibu na wewe. Kama ungependa hiyo furaha iwe sehemu ya maisha yako, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi fanya maombi yafuatayo ili hilo tulilozungumza liweze kuwa halisi. Sema: Mungu wa mbinguni, asante kwa habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Na akiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba uwe rafiki yangu. Asante kwa maana umenikubali, mimi sasa ni mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu kwa kukubali kuwa rafiki yangu. Tangu sasa nachagua kuenenda katika upendo. Amen. Rafiki, umefanya haya maombi mafupi, nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Hongera sana kwa kuchagua kuwa rafiki wa Yesu. Atakutunza mpaka siku ile anapokuja. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi pamoja na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.